Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Mkimbizi. Chadema tuko hapa baada ya kuwa tumekuwa na utaratibu wetu wa kukaa na kuzungumza na wananchi kwenye eneo letu la kata ya Mkimbizi mtaa kwa mtaa, na tumekuwa na hilo na ndio lilotupelekea kuwepo hapa siku ya leo. Mara zote tumekubaliana sasa, baada ya kuwa tumefanya vikao, tutakuwa na ziara ya mtaa kwa mtaa kama ambavyo nimesema kwamba tunatakiwa kuhakikisha sehemu zote ambazo zinagusa maisha ya wananchi tuzisafishe, hasa barabara zetu tulizokuwa nazo ambazo tumeona serikali iliyopo imeshindwa kabisa kusimamia wananchi na kuwafanya wafanye maendeleo kwenye eneo lao. Kero kubwa ya eneo hili, ndugu mtangazaji, ni kama ambavyo unaifahamu TRM Iringa. TRM ni kati ya mitaa ambayo serikali iliona kwamba ni mtaa wenye changamoto nyingi. Moja ya changamoto ambazo zilikuwepo maeneo haya ilikuwa hakuna barabara, na bado hata barabara ambazo zilitengenezwa serikali imeshindwa kuzitunza. Lakini pia wananchi wengi wanakaa milimani. Wanapokaa kwenye hiyo milima, tunahitaji huduma za kiserikali zifike, kwa sababu zinawezekana kufikika kwenye eneo la Iringa. Kwa mfano, tuna tatizo la maji kwenye mtaa huu, utafikiri kwamba hatuko mjini. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu mainjinia wa maji wameshindwa kuplani namna gani wanaweza kupitisha maji kwenye hilo eneo la mlima huko, wakati wananchi wanaishi huko. Barabara zimepita, maji yanashindikana kupita. Sehemu nyingi haina maji.
Na wananchi wanaishije?
Wananchi wanabeba ndoo, yani ile dhana ya kwamba mama anataka kuwatua ndoo wanawake wenzake, hapa TRM imeshindikana. Imeshindikana kwa sababu mtu anatoka kwa mfano nyumba ile kule juu mlimani, ashuke huku chini aje abebe maji, apande nayo kule juu mlimani. Ina tofauti gani na wale wanaoishi sehemu za ufugaji huko porini wa Masai wale? Tufanye leo tuje tukae hapa tuzungumze hili, na ndio maana tumekuita mwandishi wa habari ili tujue serikali inaposema kwamba wiki hili ni wiki la maji, wakati tuko mjini maji yote yanatoka hapa yanaenda vijiji vingine huko mjini. Leo tunaambiwa kuna mtu anabeba ndoo kutoka hapa chini kupanda kule juu. Haiwezekani hicho kitu. Mimi ni muombe Waziri Aweso kama akiona hatajisikia vibaya, yeye ni mtu mkubwa sana kwenye nchi hii. Kilio cha wamama hawa wote anaowaona hapa, afikiri kwamba ni kilio chake, aje aone namna ya kuweza kuleta maji kwenye mlima wa TRM, kwa sababu tayari kuna wananchi wanaishi hapa. Kama kuna namna nyingine atuambie tuwatoeje hawa wananchi ili tupate kujua tunaweza tukafikisha maji kule mahali, tuwatue ndoo kama mama anavyosema. Wanachota maji kwenye vituo fulani viliweka na watu wa SIP. Eneo hili lilitambulika kwamba ni eneo lenye shida na watu wa SIP walikuja hapa kama mradi. Wamekuja wamefanya shughuli hapa na mwisho wa siku wametelekeza mitaro, wametelekeza, hakuna barabara zinazopanda kuelekea kwenye eneo la watu wanakokaa. Tulitamani serikali iseme kama kuna mradi, wametambua tatizo ambalo lipo kwenye mtaa huu wa TRM, basi watutengenezee njia hata za miguu tu kwa ngazi, watu waweze kufika kwenye majumba yao. Lakini hapa hakuna. Tutakuja kushuhudia siku moja mtu amevunjika mguu, alafu tuje tuseme ilikuwa ni bahati mbaya. Hilo mimi nalikataa kama katibu wa chama kata ya Mkimbizi.
Kwa majina anaitwa James Mdete, ni mwenyekiti wa kata ya Mkimbizi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tulikuwa tuna issue ya usafi, kuangalia barabara ambazo zimeharibika. Na kama ulivyoona mwandishi kwamba kuna barabara zaidi ya mbili tumezikarabati na wewe ukiwa shuhuda. Hizi barabara zilikuwa zipitiki kabisa, lakini leo hizo barabara zinakuwa zinapitika kuanzia sasa. Baada ya kukaa kuona si wananchi sasa tunapata tabu kuhusu barabara na serikali imekaa kimya kuto kutujua si wananchi tunapata adha ya barabara kiasi gani. Sisi kama wananchi tumeamua kuja kwa umoja wetu kuja kuangalia hizi barabara ambazo zinafanya sisi tusisafiri au tusipite katika hizi barabara. Basi kwa sababu sisi tuna nguvu zetu zinazokamilika, tumeamua kuja na kufanya kazi ya barabara hizi ili zipitike, kila mmoja anufaike na hizi barabara. Sio lazima iwe serikali, kwa sababu hata sisi wenyewe tuna nguvu. Tukisubiri serikali tutachelewa sana, na ndio maana tumeamua kufanya kazi kwa juhudi zetu ili barabara hizi zipitike. Na kama ulivyoona leo tumepita kwenye barabara hizo, vile vile tumekuja kwenye dampo. Dampo unavyoliona tumelisafisha, lakini vile vile tukasema sio mbaya ili dampo la pili hili hapa, kama mwandishi habari ambao upo hapa, tunaomba ili dampo la pili liondoke kwa sababu limeleta uchafu mkubwa sana na inawezekana likaleta adha kubwa kama nyoka vile, mtoto anakuja kumwaga takataka hapa akang'atwa na nyoka. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ambao halmashauri ya manispaa ya Iringa kutumia mamlaka ya meya pamoja na mkurugenzi ili dampo litoke kuanzia leo lisiwepo. Serikali tumeifuata kwa sababu sisi tunafuata utaratibu. Serikali ni mwenyekiti ambao anahusika na mtaa husika pamoja na diwani ambao kata husika.
Ukiona diwani hafanyi kazi kama inayohusiana na kata na mwenyekiti katika mtaa wake hafanyi kazi vile inavyotakiwa, basi sisi wananchi tunaamua jukumu letu la kufanya kazi ile, kwa sababu yeye atakuwa ameshindwa kufanya kazi za kiserikali.
Kero yangu kubwa ni kwa wamama wenzangu ambao wanaishi kule mlimani, ambaye maji hayapandishi. Mradi wa SIPO walituletea maji huku chini, lakini sasa kuna wenzetu wengine wanakaa mlimani, inabidi wapate huduma hiyo kiurahisi. Kutwa wanaanguka na ndoo zinapasuka.
Mradi huu ambao unauzungumza ulikuja mwaka gani labda?
Mwaka siwezi kukumbuka, lakini kama miaka 10 15 hivi.
Kwa hiyo haujawahi kukamilika.
Hawajakamilisha kwenye mitaro. Mitaro waliweka nusu nusu, hawajaweka. Hawajajenga yani.
Kwa hiyo manake neno moja tu ni kwamba haujakamilika.
Haujakamilika.
Kwa hiyo hawa watu ambao wanakaa milimani wanateseka kwa kiasi gani?
Wanateseka pakubwa tu. Kwa sababu angalia mama alivyo na shughuli zake nyingi, kila siku awe anachota maji. Maji ya kuchotelea mbali unajua ni vigumu sana. Na maji ni kila kitu. Kero yangu nyingine usafi.
Usafi si mpo responsible wenyewe wenyewe wananchi kufanya.
Ni wananchi ndio kama hivi sisi tumedani. Lakini sasa kuna serikali iliyopo iliyochaguliwa iliyopo madarakani. Kuna mwenyekiti.
Mnataka serikali ifanyaje kwenye usafi?
Kuhimiza, wahimiza wananchi, mwenyekiti ahimize wananchi wafanye usafi.
Sawa sawa. Mwenyekiti?
Kwa vile mwananchi ameshindwa, tumeamua kujitolea.
Na kwa nini mnaonekana hapa wengi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kwa nini?
Tumeguswa.
Wananchi ambao labda wapo upande wa pili wa CCM kwa nini?
Ilibidi waambiwe na mwenyekiti husika. Najua mambo ya itikadi unaweza kumwambia mtu akapuuza.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM, si ndio?
Ndio.
Yeye na support yake mnaionaje?
Support yake kwa chama chetu sisi tumempa taarifa. Hatukumuomba bali tumempa taarifa. Bwana, sisi leo tunatakiwa tufanye usafi kwenye maeneo kwa sababu hii ni kero na yeye anaiona lakini anapita hachukulii maanani. Magonjwa yanaweza yakaja mlipuko, tunaoathirika ni sisi bila kujali itikadi.
Naitwa Ladislaus Magnus Nyembeke, ni mwenyekiti wa tawi la Dodoma Road TRM kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kero yetu kubwa kwa eneo la Dodoma Road TRM ni miundombinu ya barabara, maji baadhi ya maeneo ya milimani na mitaro ya maji ambayo haipitishi maji.
Sawa, wewe eneo unalokaa umefikiwa na maji?
Eneo ninalokaa mimi maji bado hayajafika.
Bado hayajafika.
Ndio.
Na kwenye kata yako labda eneo lako mpo kaya ngapi ambazo hamjapata maji?
Zaidi ya kaya 122. Neno langu kwa serikali kuhusu swala la maji ni kuweza kufikisha mabomba ya maji kwa sababu uwezo huo upo na kufikisha maji haya kwa wananchi ili waweze kupata huduma ya maji maadamu wapo manispaa ni ipo.